Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mutabiuna alkiram, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad. Ndugu zanguni, ama leo biidhnillahi tabaraka wa taala nitakuletea njozi inayoelezea sindano, alibra fil manami, sindano wakati wa usingizi. Umelala ukaiota sindano usingizini, nini maana yake? Inshallah kwa huruma yake Allah tabaraka wa taala, leo nitaanza kukudavulia walau kwa sentesi kadha tutakazojaliwa kwa huruma yake subhanahu wa taala. Naanza kwa kusema ya kwamba ama mtu anapoota sindano usingizini, basi njozi hiyo inafasirika ya kuwa ni mwanamke. Kuota sindano usingizini, sindano kama sindano, maana yake huyo ni mwanamke. Ama nukta ya pili ya kuota njozi hii ya sindano usingizini, tunasema ama mtu akaota usingizini sindano, hasa hasa ukiota sindano na ukaliona tundu lake na ukaingiza uzi katika tundu lake hilo, basi tambua kuwa unabashiriwa njozi hiyo, au njozi hiyo inakubashiria hiyo kupatwa na uzito wa mambo yako au kuharibikiwa kwa mambo yako. Hiyo ni nukta ya pili ya njozi ya sindano. Ama nukta ya tatu ya njozi ya sindano, tunasema ama mtu anapoota sindano katika njozi yake na akataka kuingiza kitu kisichokuwa uzi katika tundu la sindano, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba inakutahadharisha uache uovu ulionao, la sivyo utapatwa na balaa kubwa hapo mbeleni. Hiyo ni fasiri ya nukta ya tatu ya njozi ya sindano. Ama nukta ya nne ya njozi ya sindano, tunasema ama mtu akiota usingizini sindano tena akawa anaitumia kwa kushonea nguo za watu wengine, basi njozi hiyo inamjulisha kuwa huyo ni mwanamume anayewahusia jambo au atakuja kukusuluhisheni baina yenu, kwa kuwa uzi umebeba tafsiri ya kuhusia na sindano imebeba tafsiri ya mwenye kuhusiwa usia uliokuwa ni mzuri. Hiyo ni nukta ya nne ya njozi ya sindano. Ama nukta ya tano ya mtu kuota sindano, tunasema ama mtu akaota sindano katika njozi usingizini na sindano hiyo akawa anaishonea nguo yake, basi tambua kuwa njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo: utapata utajiri, utapata mafanikio na riziki itaongezeka, ila ikiwa kama muotaji ni maskini. Njozi hiyo ameiota mtu ambaye ni maskini, basi hayo ndiyo yatakayoweza kujiri kwake. Ama nukta ya sita ya kuota njozi ya sindano, tunasema ama mtu anapoota njozi ya sindano na akawa anashona nguo yake kwa sindano hiyo, basi njozi hiyo inakufahamisha kuwa kama wewe ni mtu muovu, basi matatizo yako yataongezeka kwako kutokana na uovu wako. Tunaendelea nukta ya saba ya kuota njozi ya sindano katika njozi. Tunasema ama mtu akaota akitafuna sindano, basi atambue kuwa njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo: atatoa siri zake kwa watu na atakayekuwa adui yake pia ataenda kumpa siri zake. Yaani wewe siri zako utakuwa ziko nje nje, wewe mwenyewe unazitoa nje hadharani. Lakini pia tunasema nukta ya nane ya kuota njozi ya sindano usingizini. Ama mtu anapoota kamchoma mwenzie sindano na ikazama mwilini, basi tambua kuwa njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo: utakuja kufanyiwa ujeuri, utakuja kufanyiwa dharau, utakuja kufanyiwa kebehi, na yatafanywa hayo na mtu anayekuzidia nguvu, anayekuzidia fedha, anayekuzidia ujanja na kadhalika.
Ama nukta ya tisa ya mtu kuota njozi ya sindano, tunasema ama mtu akiota sindano usingizini pasina kushikamana na chochote katika sindano hiyo, basi njozi hiyo inamaanisha ya kwamba utatengana na mumeo au utatengana na mkeo, au ufakiri au urofa unapiga hodi nyumbani kwako. Ama nukta ya 10 ya kuota njozi ya sindano, tunasema mtu atakapolala akaota sindano usingizini na akawa anaishonea kisha sindano hiyo ikakatika, sindano hiyo ikakatika au ikamdondoka sindano ile wakati akishona, ikamtetemesha mikono au ikamtetemesha kama kumvibrate katika mikono yake, basi tambua kuwa njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba mambo yako, mipango yako, ahadi zako zitavurugika na kuharibika. Ama nukta ya 10 ya kuota njozi ya sindano, tunasema mtu anapolala usingizini akaota sindano, akaota kuwa sindano yake imepotea au imeibiwa, basi tambua kuwa njozi hiyo inakufahamisha haya yafuatayo: utaibiwa mali zako, lakini jaribio hilo la wizi halitofanikiwa na mambo yako hayataharibika. Hiyo ni fasiri ya njozi ya sindano ikiwa ni katika nukta ya 9. Ndugu yangu kipenzi habibi, nipende kukwambia ya kwamba kwa leo hii nitaishia hapa kwa njozi hii ya sindano na nukta yake hii ya 9. Inshallah tutaendelea siku zijazo kuelezea njozi aina hii kwa uweza wake Allah tabaraka wa taala. Inshallah kama takuwa sijaweza kukuelezea kile ambacho ulichopata kukiota, basi waweza kunitafuta kwa namba ya 0685 49 63 36. Tutaongea, au unaweza kunipigia tena kwa namba ya 0713 43 98 91. Na kwa wale wenye kutumia WhatsApp, utanitumia message, utanitumia audio call au audio call kwa namba ya 0758 67 85 52 au 0765 89 30 20. Nikuage kwa siku ya leo, ni mimi ndugu yako Sheikh Hamisi Suleimani, niseme wassalamu alaikum wa rahmatullah wal afwa minkum.